Na ripoti za kutosheleza kwa habari ya mwanamke huyu. Sasa yuko wapi? Yuko na nani? Wanaendelea na nini? Wanafanya nini? Na kila kitu. Ninampa siku 3 achukue nafasi ya kumuomba msamaha mume wake. Asipofanya hivyo,
Nilifanikiwa kwenda kutembelea kuabudu kwa Malisa pale Ubungo Kibangu. Nilienda binafsi, nimeenda kuabudu pale mara mbili. Nimeenda na jeshi langu, nimeenda na jeshi langu la wanadada wasiopungua 35. Sababu nilienda pia ili kwenda kuhakiki zile stori ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwenye mtandao wa kijamii zikimlenga mtumishi wa Mungu Malisa au Crane nini anaitwa Clear nini anaitwa Clear Malisa, sawa nani Clear Malisa, umeona vizuri. Kwa hiyo nilienda moja kwa moja kufuatilia pia, mimi sikurupuki kwa sababu umeniuliza bado na mada nyingine, wacha nikujibu vizuri. Ile skendo inayoendelea imetengenezwa na mke wake mwenyewe. Vijana wangu wa kazi ambao tayari nimewasambaza kule kwenye ile kanisa ili kutafuta habari za uhakika. Na ndio maana nasema kwamba kwanza nampongeza Mange Kimambi kwa sababu hii story hakuitunga kama anavyotunga story zingine kwa wachafua watu, sababu ni story ambayo tayari mke wake na nani Kiria nani, hebu dua tena jina lake Kiria Malisa, yule mke wake. Mimi nimefanya uchunguzi, nimefuatilia kiunagaubaga, nimegundua mambo haya matatu. Kwanza kabisa, yule mwanamke hakuwa na uaminifu kwenye familia yake, na ni kama vile amelogwa, kama vile yule mwanamke amelogwa akili zake, kwa sababu mwanamke wa ndoa, mwanamke wa ndoa, mwanamke wa ndoa, unaona vizuri, ni aibu kusimama kwenye mtandao kuzungumza mambo yasiyofaa kwa habari ya mume wako. Na maana yeye alilenga kumchafua nani? Kumchafua mume wake.
Nimefuatilia hili swala la Clear Malisa mpaka wapi? Mpaka kwa familia yake, mpaka ukweni, mpaka wapi? Mpaka Mbeya. Yule mama ni Mnyakyusa, na sijawahi kuona Mnyakyusa mwenye tabia kama hii. Wanyakyusa wengi wanapoolewa, waume zao wana huduma, wana mambo mazuri, hawana akili ya kijinga kama mwanamke anayefanya wewe. Hawana kabisa. Kwa mara ya kwanza nimeona Mnyakyusa mwenye akili ya ovyo kama mama, kwa sababu nilikuwa nafuatilia kiundani ili nijue. Kwa katika maono Biblia inasema kwamba ni heri ukae juu ya nini, ya dari ya nyumba kuliko kukaa na mwanamke mpumbavu. Kwa hiyo mwanamke huyu amekuwa ni mpumbavu, kwa sababu mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mke wa Clear Malisa na maana kama ni mpumbavu, kwa sababu nimebaini mambo mengi, nimechimbua, nimeenda mpaka ndani, nimepokea ripoti kutoka kwa watu wangu mimi, nikagundua yafuatayo. Namba moja, huyu mama alipaswa mshukuru Mungu kwa sababu alipata mume ambaye ni mcha Mungu. Kwenye familia yao hawana desturi ya kumwamini Mungu. Kwenye familia yao hawana desturi ya hofu ya Mungu, sababu wengi wana mambo yasiyofaa. Mimi kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, naomba niseme hivi, mwanahabari, hili swala linaloendelea hili, huu ni mpango mahususi uliotengenezwa. Nimepata vizuri. Baada ya kaka mgogoro, mama amepata wasaidizi wengine nyuma. Namna gani atambomoa nani Clear Malisa ili huduma ife, huduma iharibike. Nilichogundua, huyu jamaa amesimama na Mungu kiunaga ubaga. Kwa ni ngumu sana kumdondosha. Mimi niombe mwanamke, kuna mambo mengi nayo. Na ripoti za kutosheleza kwa habari ya mwanamke huyu.
Sasa yuko wapi? Yuko na nani? Wanaendelea na nini? Wanafanya nini? Na kila kitu. Na kwa sababu hiyo niliwahi kusema kwamba mtu yeyote anayesimama kuumiza mwili wa Kristo nitasimama. Tumeona kama Mbarikiwa vile. Mbarikiwa ametukana watumishi wa Mungu, akamtukana Mwakasege baba yetu wa imani, akamtukana Anthony Lusekelo, akamtukana nabii mkuu. Alikuwa anatukana watu ovyo ovyo, na mpaka akaingia kwenye kutukana nini? Kutukana hata viongozi wa serikali. Hata huyu mwanamke sasa shetani ameamua kumtumia ili ajaribu kuchafua huduma. Mimi kama mchungaji wa taifa nitasimama na kila huduma ya Mungu inayoendelea.
Sasa kwa kuwa uko hapa na umesema umefanya uchunguzi wako na tayari tunazungumza na Tanzania, kwa nini usiweke hewani huo ushahidi wote uko nao?
Ndio. Ndio. Ninao ushahidi mwingi, ninao ushahidi mwingi kabisa ambao vijana wangu wamefanya kazi nzuri kwa uaminifu kabisa. Amen. Wamefanya kazi nzuri kwa uaminifu kabisa. Sasa singependa majina yao yaonekane kwa sababu ni watu ambao tayari wanaofanya kazi pamoja na mimi, kwa sababu namba zao zina majina yote hapa. Nina ushahidi kuanzia chimbuko lake, alizaliwa wapi, alikulia wapi, hii tabia imetokea wapi, kwenye familia yao wana utamaduni gani. Namba nzuri, mimi nina ushahidi wote, nina ushahidi wote, nina mazungumzo, nina hizi screenshot mbalimbali kutoka watendaji wangu. Kwa nini na kila kitu, sio mtu sikurupuki. Mimi sikurupuki, narudia tena, swala hili liko wazi na mimi nitaendelea kuzungumza ukweli. Na kwa sababu waandishi wa habari imetaka kujua, narudia tena, ninampongeza Mange Kimambi kwa mara ya kwanza hajatengeneza stori ya uongo, lakini kuna mtu ametengenezwa ili awe ndo chanzo cha kumchafua mume wake, na shetani anamtumia. Kwa hiyo Clear, si jina ni gumu, nani?
Clear, clear.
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 Clear Malisa. Clear Malisa, mbona mnanicheka? Clear Malisa kwa namna ambavyo amekuwa. Mimi nimefuatilia, nimechunguza, nimebaini. Sasa basi mimi nipo mwanamke siku tatu. Leo tarehe 17. Tarehe 17 ya mwezi wa 10 2023. Ninampa siku tatu achukue nafasi ya kumuomba msamaha mume wake kupitia vyombo vya habari kama alivyomchafua. Asipofanya hivyo, mafaili yake yote yataweka wazi. Na